Unanielewa? Ruka juu. Ruka juu mwanangu. Rudi hivi yani usifanye unakufa mwanangu. Mimi nazungumza na wewe boy. Unanielewa vizuri? Hapa tunazungumza tu mwanangu. Nataka nikuhakikishie. Yaani nakuchafua. Wewe muelekeze mimi namaanisha nini wewe?
Sikia babu.
Sikiliza mwanangu. Yaani wewe ona unajikuta wewe ndo lijali sana au vipi? Mtoto mweupe kabisa yeye. Yaani ndo wa kutembea na mtoto jiti, mtoto mkali kama ule eh? Yaani hiyo wanaume weupe mwisho wa siku mnatuchukuliaga sisi wauni, mnachukuliaga poa tu, unajua zile. Mwisho wa siku mnalingezea parangi hapo, mwisho wa siku mnatuona sisi kama ile barida au vipi? Sasa sikia mwanangu, kwa sababu naona mwisho wa siku kama nyumba vibe limekata, hapo mwisho wa siku naweza nikakuonea huruma kwa mimi kama Mkristo sana, unajua zile. Oa, nipe vibe mwanangu, kwa sababu mwisho wa siku naona kama
Sameni. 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 Sameni.
wewe mimi Mkristo mwanangu, nakuelekeza muda wote mwanangu, unashindwa kunielewa wewe. Kwa wangu mimi naongea na wewe mwanangu, nachukulia mimi barida mwanangu, nachukulia mimi kama chiki mwanangu, au vipi? Pia kutembea na mtoto mzuri kama huyo hapo eti mwanangu, mwisho wa siku eti.
Oa, sikia. Pisi kama hiyo hivi naiwezea wapi? Oa, sikia. Afu boy wewe.
Oa. Usiniletee tabia za kufa kufa kabisa babu. Unajua zile. Alafu nikiongea na wewe nitazame mwanangu. Unajua zile. Nitazame mimi babu, nikiwa naongea na wewe mwanangu nachukulia barida mwanangu, nachukulia poa. Nachukulia poa mwanangu eh. Oa, yani hapo bado mwanangu tunazungumza, tunataka unielewe, yani kuona kama msisitizo au vipi? Sasa sikia sasa, unajua zile. Fungua macho mwanangu nikiongea na wewe, unajua zile mwanangu. Mtazame wewe deni, mtazame. Alafu sasa sikia, mwambie kwanza leo mtaki babu. Ongea mwanangu, ongea, mwambie. Babu ongea mwanangu, unanichelewesha mwanangu, unanichelewesha mwanangu mwisho wa siku. Ongea mwambie. Eh. Wewe unakufaje mwanangu, hatujazungumza mwanangu. Wewe usife mwanangu. Bado sijakutesa kabisa yani. Unajua zile? Yaani kwa hiyo usife mapema, mimi bado sijaenjoy yani. Unanielewa boss?
Namwambia.
Ah, mwambie mimi nikusikie mwisho wa siku. Ongea babu.
Sawa. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kwamba utaki.
Sababu mimi bado sijamaliza. Watu kama hawa wakiwaacha hivi hivi unakuwa kama
Yaani kama vile wewe hasa mtoto wa Yesu yani.
Yaani lazima umfanye tukio akukumbuke.
Hapana kaka.
Unajua sikia zile.
Kasi nimesema lakini
Hata sikia mwanangu. Unajua mshikaji? Mchini sisi tunamlefisha. Unasemaje au vipi?
hapana. Bwana.
Tulia.
Yaani tena nakubali kaka.
Ninachokitafuta sikipati, au sinaga bahati, thamani yangu inashuka kila wakati.
Kupambana na pambana, kutafuta na tafuta, lakini bado sina bahati, bahati yangu.
Nilompenda ameniacha, nimempa moyo akaficha. Bahati ya hatia.
Unampa moyo akauchukua akaupeleka kwa mwingine, na mwingine akauchukua akaupeleka kwa mwingine. Bahati yangu yani da da, watu wanakesha.
Sasa mbona kama unavua?
Yaani hapa ndani umefuata nini mpaka ujue?
Ah, kwani uka hapo hatuwezi tukaongea mpaka uvue?
Sasa ulifuata nini ndani kwangu kama ulijua huwezi kunipa ambacho nakihitaji?
Kwa Nimekufuata unishike shike.
Sasa sibonge ambapo tukakutana nje kuliko ndani. Tunafika ndani alafu unaanza kuleta mieyusho na kuwa vipi? Hebu sikiliza.
Bwana wewe.
Subiri bwana. Mtu nakuelekeza kitu uelewe. Kwamba hapa ndani kwangu hata akiingia mtu hawezi kutoka hivi hivi ujue.
Nimekwambia sitaki.
Pale ndani kwangu alafu tutemee. Wewe piga kelele mtu mzima.
Da, watu wanakesha ba sababu ya mapenzi, mapenzi. Unajikuta unakosa usingizi, kichwa kinafeli, fanya maamuzi. Ah, oh. Bahati,
Nimepoteza mimi oh, oh.
bahati,
Najikuta sina tena, eh.
bahati,
Sina, sina,
Gift ni nani? Na wale watu ni akina nani? Na kwa nini wanitese vile? Mbona hii ndoto nashindwa kuielewa? Ina maana gani? Hapana.
bahati,
najikuta sina tena, eh.
bahati,
Sina, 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 sina,
bahati.
sina, oh, sina he.
Kwanza shoga yangu nikuambie kilichonikuta kule ndugu yangu nilipoenda.
Yapi tena shoga yangu?
Yaani nimeponea chupu chupu. Nibakwe.
Ubakwe?
Ndio.
Anataka kubaki nani sasa?
Si huyo mjinga mjinga. Mimi aliniambia niende tuongee, nikaenda mpaka kwake na shangaa mtu anaanza kuvua. Kifua wazi, anaanza kunishika.
Hebu kwanza. Ina maana kwamba hamkuelewana mpaka unatoka hapo unaenda geto wawili. Ulijua unaenda kuongea naye, unaongea naye maongezi gani?
Sasa mimi nijiongeze nini bwana hapo kuna cha kujiongeza mimi mtu ananivulia nguo mimi nione kifua chake cha nini? Kwani wewe ukienda geto kwa mtu mpaka ufanye?
Mungu nisaidie mimi hichi kichwa. Mbona nimekutana kichwa? Gift, ina maana hujawahi mpaka umri huo uelewe unaenda kufanya nini kwa mwanaume?
Ah, wewe nifanye nini bwana, niache.
Ah, unazingua bana. Si mpenzi wako lakini.
Mpenzi ndo anigaragaze tulale. Haku. Kwanza amenitibua, yani aliyoyafanya kanikera hatari. Ndo hapo nishambwaga tayari.
He.
Shaachana naye mimi. Mtu akunibuguzi mimi anataka kulala na mimi ananivua nguo ananivulia mimi nione kifua chake cha nini?
Sasa yani umemwacha kwa sababu tu alikuwa anataka mlale?
Ndio, shamwacha. Kwani lazima niwe naye?
Ah.
Mtu mwenyewe mbaya.
He. Haya mapya tena mimi leo naona jamani, Mungu wangu. Jamani dunia simama nishuke. Wewe tena mpaka kuachana. Haya.
Shambwaga huko wanaume wengi tu nitapata mwingine na yeye akiniletea ushenzi vile vile namwaga.
Hii siwezi jua.
Yani chuki migongano mpaka familia inaingia kati. Inaonekana mtu kama hana akili, amepoteza network. Oh, oh. Mala hiki mala kile, kazi hazifanyiki, mala huku mala kule, mbona heleweki?
Habari.
Vipi? Hapo tunaomba nyanya, nyanya chungu na nini na hoho.
Hoho eh. Tuweke na hoho.
Oh, kama na mchele kama kilo 2. Bwana shangaa wewe vipi?
Babu ongea mwanangu, unanichelewesha mwanangu, unanichelewesha mwanangu, mwisho wa siku. Ongea mwambie.
We kaka vipi, mbona unatushangaa? Gift.
Au afanye biashara?
Sijui mimi mwenyewe naona tu anashangaa tuhudumii, tunaongea kama wewe hapa. Hebu twende zetu.
Hebu twende bana, kuchanganya. Yaani mtu nakaa tu anataka vitu anakata na kutolea zimaka.
Inaonekana mtu kama hana akili, amepoteza network. Oh, oh. Mala hiki mala kile, kazi hazifanyiki, mala huku mala kule, mbona heleweki? Bahati ubaya, mara huyu kaenda kwa mganga, mara huyu anataka kuanga, wengine wamebaki njia panda. Bahati, Bahati,
Poteza mimi ho,
Bahati,
najikuta sina sina, eh.
Bahati,
Sina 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 sina
Bahati.
sina oh, sina he.
Ah, kumbe ndo anakaa hapa. Okay. Ah, nimeacha duka wazi.
Halo.
Halo.
Mambo shem.
Shemeji, habari?
Safi mzima.
Mimi mzima, shemeji, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Niambie shemeji lako.
Bana, samahani mimi ni Jovi, nadhani ushanijua.
Eh, sio kupata shemeji yangu, niambie.
Poa. Sasa
Mhm.
mimi bana nina shida kidogo imenikuta hapa.
Mm.
Kwa hiyo nitaka uje tuzungumze jambo fulani halijakaa sawa upande wangu.
Okay, haina shida shemeji, nilikuwa nafuafua hapa ndo namalizia, so nakucheki sasa hivi hapa. Tunatokea nyumbani hapa au?
Tutakutana tu pembeni. Sitofika sasa nyumbani kwenu, tutakaa tu pembeni tutazungumza.
Na poa shemeji yangu, haina shida.
Haya, poa.
Zawadi! Zawadi! Hebu njoo kwanza mwana. Njoo.
Niambie mamangu. Kusaidia kufua fua.
Wewe pumzika tu. Nguo zenye ndogo, ni uniform tu za dogo zako, na mashati ya shule nao akivaga nakwambia kama anacheza ngoma jamani. Ndio hivyo nawapambania hapo na baadaye kama watanijua haya, sijui yote Mungu.
Kama lote.
Ndio hivyo mambo ya shule haya. Sasa wanasomea chini kwenye madawati pale hamna chini, wanakaa chini kabisa. Kwenye 40.
Wewe acha. Niambie.
Ukienda mpaka wanaonea huruma watoto. Leo nimepata bahati. Nimekuita hapa, naona leo upo nyumbani hapa. Leo tuongee tu mimi na wewe. Ukweli uliopo. Naona mwanangu muda umepita. Eh? Mbona sielewi?
Ambacho kielewi nini mamangu?
Muda umeshafika mwanangu wa kuolewa. Wewe sasa hivi ni binti wa kwenda kwenye nyumba yako. Ukazingatie maisha yako, na wewe ukiwa na kwako hata mimi utanisaidia mama yako.
Sasa mama, haya kuolewa ndio nataka niolewe. Wanaume wapo wengi tu, eh? Wapo wengi, nitaolewa mbona mamangu tu. Bado muda kusema kwamba nimezeeka mpaka kiasi kwamba sitaolewa. Si bado kabisa, mimi bado kwanza binti mbichi.
Kumbuka mwanangu, unapohitaji ndoa hutoipata kwa haraka.
Angalia sasa hivi umepoteza wanaume hawa, barua mbili tumeshaziregesha kwa wenyewe. Wale ndo walikuwa wanaume wakuja kukua, wewe ni sahihi mmoja wapo. Hapo umewachagua, unasubiria hao unaoona uko mjini, unaona wengi wengi sana, unajua wote ni waoaje.
Au ndio wameleta barua, lakini mimi sikuwapenda, hamna niliyempenda hata mmoja. Nikimpata nitayempenda basi nitaolewa.
Ndugu yangu, ninakuomba chonde chonde, tusije tukatiana aibu hapa. Mara unatoka ndani mule unakuja hapa, mara sina, una kichefuchefu, nataka udongo, nataka ndimu. Ndugu yangu, sitaki mimba ya nyumbani.
Hamna mama, kila kitu kitakuwa sawa. Mpaka wewe mwenyewe utafurahi.
Nenda ukafanye shughuli zako.
Sawa.
Na ulizingatia hili nililokuambia, hili liweke akilini.
Bahati.
Sina, sina, sina. Sina, sina, sina.
Bahati.
Bana shemeji, yeye rafiki yako mimi simuelewi.
Kwa nini shemeji?
Sikaja nyumbani kwangu, kafika salama, safi, tukapiga hadi story. Lakini sasa baada ya story yule mtu bana asizingue tena. Lakini sasa sikumjua ana shida gani. Mwanamke anaweza akaenda kwenye chumba cha mwanaume asijue anaenda kufanya nini. Kweli?
Au ni ile siku katoka huko kwako nduki nduki akaa anatoka na hema kweli kweli.
Sasa yule kafika nyumbani kwangu, tukapiga story, tukaongea vizuri tu, mpenzi wangu. Na anatambua kabisa mimi yule mwanamke mimi nampenda. Nahitaji nimuoe, sio kwa ajili ya kumchezea. Lakini kafika pale kakataa kufanya chochote.
Hebu shemeji yangu ngoja kwanza. Kwani nyinyi hamkugombana?
Aka sikukosana naye.
Hakukusamehe chochote? Kwa sababu mimi ninavyokujua shemeji yangu wewe ni mstaarabu. Umeelewa? Kwa hiyo alivyokuja vile na ananiambia kwamba mimi na wewe bwana tunataka kuachana sasa hivi simtaki tena.
Ndio.
Mimi nikajua kabisa moja kwa moja nyinyi mtakuwa mmetofautiana, ndio maana anakuja kuongea maneno kama yale pale.
Yaani ugomvi na mimi umeanza pale tu nilipohitaji vitu vyangu.
Mimi ananichanganya. Sasa Gift atakuwa na shida gani jamani?
Na ndio sijaelewa nilipomshika, yaani yule bado tumefanya kikili kikili, nikatumia nguvu, nikaforce, nikalazimisha. Mwisho wa siku akanizidi nguvu.
Kakusukuma.
Akanipush na kwamba nikaangukia kisogo mpaka nikaumia.
Ya labi jamani.
Acha tu.
Lakini shemu mimi naye akijaribika kitu. Yule pale si unajua mimi ni rafiki yangu. Kwa mimi nitajaribu kwa uwezo wangu wote, nitajaribu nikae naye chini nimuelekeze. Nitamuelewesha bana 1 2 3 mambo yaende sawa. Mimi sipendi mnapokaa mnagombana mnatofautiana. Nyie ni wapenzi. Kwa hiyo mnapokaa mnapishana inakuwa sio vitu vizuri. Mimi nitakaa naye chini nitamuelekeza shemeji yangu, hata usijali.
Jitahidi kwa sababu mimi mwanamke nampenda sana. Mwambie jamaa anataka kuoe, hayupo tayari kukuchezea.
Haya shemeji yangu. Taongea naye yule.
Kwa mwambie nampenda bana.
Nakuuliza shoga yangu, kwani una shida gani? Kwa sababu kila tukianza kuzungumzia mahusiano yako wewe na Jovin, shoga yangu unawaka, unakuwa wa moto.
Bana mimi sina tatizo wala sina shida yoyote.
Na kwanza ule mkaka jamani, mimi nashangaa kinachokufanya umwache kitu gani? Kwa sababu mkaka tu ni hana shida, mkaka tu ni mstaarabu, kijana tukatulia. Una matatizo gani rafiki yangu? Mbona sikuelewi?
Mimi nishakwambia. Yaani mtu anayeniletea habari za mapenzi sijui naenda kwake anaanza kunishikashika mimi huyo sitaki.
Lakini Zawadi, hebu wewe unajaribu kuangalia na wanaume. Unajua mwanaume uliompata una bahati sana. Yule kaka ni yuko serious afu hana matatizo. Yaani kaja kanifuata kaongea kwa uchungu, mkaka tu ni anaongea yuko serious anamaanisha. Yaani sijui ni kitu gani ambacho unashindwa kumuelewa mkaka wa watu jamani. Mbona mkaka mstaarabu, yani sio mnini, hana mambo mengi, hana wanawake. Yaani sijawahi kwa kweli. Yaani katika wanaume ambao unaona kabisa kwangu ulibahatika, afu na unaichezea bahati ni kwa Jovin.
Nimeshakwambia sina tatizo wala sina shida. Alafu kila siku hizo habari za Jovin sitaki. Nishakwambia mtu nimeshamwacha. Kila siku Jovin Jovin yeye kawa nani?
Sasa unataka mahusiano yako ya muundo gani shogangu? Mbona nashindwa kukuelewa mwenzio, unanichanganya? Unataka mahusiano yako yawaje kwani?
Nishakwambia ni nani na mwanaume nayemtaka. Yaani awe muelewa, afate kile mimi ninachokitaka mimi. Lakini kama sio muelewa namtupa.
Shogangu wewe nao utakuwa na matatizo. Kwa sababu haiwezekani yani wewe siku mbili siku tatu mahusiano ushaharibu, umeshagombana na mtu, mmetibwana, mmeachana. Kama kuna shida niambie shogangu, ndio tunakusaidiaje wenzio.
Jamani, nishakwambia sina tatizo, ingekuwa na tatizo nishakwambia rafiki yangu.
Ila sijui kama utakuja kupata mwanaume kama yule nakwambia wala tena.
Kwani yeye nani bwana?
Wewe unapoteza tu bahati. Mimi mwenyewe.
Shukuru kwa kufika hapa, sababu ilikuwa ni ghafla kwamba tukutane, lakini naona kwa kweli umezingatia hilo.
Usijali.
Kuna mambo ambayo yamesababisha nikuite hapa. Na mawili matatu. Katika hayo nilikuwa natamani sana nianze na hili la msingi. Kwanza mimi naitwa Chikira, sijajua mwenzangu anaitwa nani.
Mimi naitwa Joyce.
Joyce, wow. Jina zuri sana. Joyce kama Joyce mwenyewe.
Asante.
Yeah, of course kwangu mimi ni mara ya pili kukutana wewe.
Mara ya pili.
Yes.
Mara ya kwanza uliona wapi?
Ndio waona dukani kwangu.
Dukani kwako. Nishakumbuka. Ndio siku zile tumekuja kununua mahitaji pale uko umeganda. Wewe uko na shida gani siku zile?
Mimi mwenyewe sielewi.
Yes.
Anyway, tuachana. Msingi ni kwamba natamani sana uwe rafiki yangu.
Umeona nini yani mpaka unasema hivyo?
Siku ile nilipokuja ndo mara yangu ya kwanza kuwaona, ndio maana nikatafuta namna niweze kukutafuta wewe ili tuweze kuongea, kwa sababu najua ninyi ni marafiki, ni timu. Sasa nimeona ni vyema sana nikuite wewe ili niombe urafiki na wewe kwa sababu natamani ninyi mwe kama familia kwangu.
Unajua unanipa maswali, lakini anyway, kwenye swala la urafiki mimi binafsi sina shida. Lakini kama yule dada haumjui na hamjawahi kuonana, sijajua atakavyolipokea, atalipokea kwa namna gani, kwa sababu nahisi naye sidhani kama atakuwa anakukumbuka hata sasa hivi ukienda kunini kuongea naye.
Nashukuru kama kwako haina tatizo.
Okay.
Yeah. Umesema unaitwa Joyce. Joyce. Nzuri sana, jina zuri sana Joyce. Unakaa mtaa ule ule pale dukani mlipokuja, mnakaa mtaa wapi?
No, ni dukani kwa pale mbele kidogo.
Karibu na mtaa gani pale? Maana ni mwenyeji mwenyeji, lakini sio mwenyeji sana.
Sio mbali sana na pale dukani kwako.
Okay. Niombe kama kuna uwezekano pia sijui tunaweza tukaongozana, lakini tukifika pale naomba nitambulishe kama ni rafiki yangu.
Kwa hiyo Gift, hivi wewe unanichukuliaje?
Sina kuchukulia kama mwanaume, kama mpenzi wangu.
Au sio? Au sio? Kwa unaona mimi kama boya ambaye unaweza ukaniongopea chochote kile nikakuelewa, au sio? Hivi wewe muda wote, yani muda wote mimi naongea naye kitu kimoja, no muda wote naongea kitu kimoja tu na yeye yani. Sinaongea na wewe au?
Hamna.
Au kuna mshamba na kudokoa huko afu kija kwangu mimi unanipanga panga tu kila siku. Unanichuna.
Wala hamna mshamba yoyote. Nilikwambia unipe muda nifikirie, lakini sasa haraka za nini?
Nikupe muda ufikirie hii biashara kwani? Hii biashara kwamba nikupe muda wa kufikiria nini cha kufanya, mtaji na nini hii biashara ya.
Hapana.
Sasa ngoja nikwambie sasa. Mimi nishachoka kila siku drama drama zako bwana. Sasa leo nakuchana sasa au vipi? Mimi na wewe bwana basi yani tunatemana kwa sababu mwisho siku unaleta wewe pigo za kitoto. Alafu mimi maisha mimi siyapendi bwana. Wewe vipi bwana?
Sasa maamuzi gani hayo jamani? Kisa hicho tu ndo unaamua kwamba mimi na wewe tuachane kweli?
Unaona na kidogo iko au? Unaona kama mimi nikatumia sabuni au nitumie nini? Sasa mimi maisha mimi nishavuka. Alafu mimi utoto mimi waga sipendi yani mwisho wa siku. Unanielewa vizuri?
Usifanye hivyo. Sasa unaenda wapi sasa?
Fala nini?
Oh, oh. Mala hiki mala kile, kazi hazifanyiki, mala huku mala kule, mbona heleweki? Bahati.
Dada, samahani kwa usumbufu. Sijui naweza nikapata mawasiliano yako, maana naona kabisa leo kama hauko vizuri. Gift, naweza nikapata namba yako kweli?
Wewe umejuaje jina langu?
Sio mara ya kwanza mimi kukutana na wewe.
Tuachana hayo. Naomba nipate mawasiliano yako kidogo tuweze kuwasiliana na baada ya hapa. Kama hutojali lakini.
Mimi nadhani sio kwa leo. Tukikutana mara ya pili basi nitakupatia hiyo namba.
Naomba nipe namba yako dada. Na jambo la msingi sana ambalo natamani nikushirikishe.
Naomba tu niache peke yangu, wewe nenda.
Naomba nipe namba yako. Naomba nipe namba, mara baada hapa nitakutafuta. Kuna jambo natamani nikushirikishe la msingi sana.
Hey, we kaka usikie au? Nimekwambia niache peke yangu na uweze ukaondoka. Au nielewe?
Ninachokitafuta sikipati, au sinaga bahati, thamani yangu inashuka kila wakati.
Kupambana na pambana, kutafuta na tafuta, lakini bado sina bahati, bahati yangu.
Lompenda ameniacha, nimempa moyo akaficha. Bahati ya hatia
Unampa moyo akauchukua akaupeleka kwa mwingine, na mwingine akauchukua akaupeleka kwa mwingine. Bahati yangu. Yani da da watu wanakesha ba ba sababu ya mapenzi, mapenzi. Unajikuta unakosa usingizi, kichwa kinafeli, fanya maamuzi. Ah, oh. Bahati,
nimepoteza mimi oh, oh.
bahati,
Najikuta sina tena eh.
bahati,
Sina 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 sina
bahati,
sina oh, sina he
Kijana, samahani, pole, nilikuwa sijakuona.
Sawa.
Nilikuwa sijakuona mwanangu, umekaa kwenye kona hapo. Pole sana.
oh, oh.
bahati,
Najikuta sina tena eh.
bahati,
Sina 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 sina
bahati.
sina oh.
Ndo mapenzi jamani, anatesa namna hii hivi. Simu yenyewe imeingia maji. Ile hata kutachi jamani, simu tayari imeacha, hatachi tena. Hii kwa nini? Haya mapenzi kaanzisha nani? Mbona ananitesa mimi tu? Ah.
Yani chuki migongano mpaka familia inaingia kati. Ah.
Sasa unajua binti Gift sana anachanganya akili. Amekuwa ni mwanamke ambaye nampenda sana kwa maisha yangu. Ni mwanamke ambaye nimekuwa kila wakati nawaza nimfikie kwa namna gani. Nashindwa kwa sababu nawaza naweza nikamfikia nikamueleza jinsi ambavyo najihisi ndani yangu, jinsi nilivyobeba mapenzi ya dhati. Ikawa ndo mwanzo wa kuua mimi na yeye urafiki au ule ukaribu mdogo tulionao. Naona pengine ni mtu ambaye sio muongeaji sana. Nateseka sana, nawaza namna gani nifanye, nakosa namna.
Hebu nisikilize ndugu yangu, mimi nakufahamu fika, lakini nikwambie kitu kimoja tu. Unajua, ukitaka kufanya jambo inabidi usiwe na hofu hata kidogo, na ukiona mtu anafanya kitu kwa mashaka, huwa hata mara moja hawezi kufanya vizuri. Sasa mimi nakushauri kitu kimoja, wewe ni ndugu yangu, wewe ni mwanangu, kama unampenda kweli, unampenda kuliko moyo, yaani unampenda kweli kutoka moyoni, Jaribu umfate, umfikie, muelezee hisia zako. Unajua hawa wanawake, ukichelewa kusema anakulaumu kwamba ulichelewa kuongea. Sasa kama ukiwahi kumwambia atakusikiliza, lakini ndo atachukua maamuzi mbeleni. Kwa hiyo jitahidi umfate haraka iwezekanavyo, mwambie mimi nakupenda, hata kama akipuuzia, lakini atakuja kukumbuka. Sio umenipata hapo?
Unajua, unaelewa, si unaelewa ninachokueleza. Si kana kwamba yule binti ninachokwambia natania, nampenda sana. Alafu namna kwenda kuwakilisha kile nilicho nacho ndo tatizo. Nawaza jinsi gani nimfikie, nashindwa.
Yaani tatizo lako, yani una asili ya uoga, na uoga ni kitu ambacho kinachelewesha maendeleo. Nielewe mimi ni masuala ya wanawake, hakuna mwanamke ambaye anaweza kuniumiza kichwa. Cha kwanza ni handsome, najikubali. Kwa nikifika pale kama nampenda na nashuka hisia zangu, naambia mimi nakupenda, imeisha hiyo. Kama anipendi basi
Si mapenzi. Kwani otherwise nawaza labda ni au nitumie mtu, nitafute mtu nimtumie aweze kwenda kunisaidia kueleza kule, pengine inaweza ikanisaidia. So mimi mwenyewe nashindwa.
no. Hebu nisikilize. Unajua kutuma mtu ni hasara kubwa sana, kwa sababu wewe unamwamini vipi huyo mtu unayemtuma? Hebu nielewe kwanza, naomba umfuate sasa hivi.
Kwa hiyo naomba kidogo nisaidie. Nikifika pale labda nitaanzaje? Mimi sielewi. Naona kabisa naweza nikaanza vibaya nikampoteza yule mwanamke.
Mimi najua maneno yatakuja pale ambapo ukianza kufunguka. Kuwa mapenzi ni hisia. Kama hisia kweli iko moyoni mwako, nadhani hilo jambo litatimia. Wewe nenda mfikishie taarifa zako, mimi nadhani hilo jambo litakuwa sawa.
Basi poa. Nitajaribu kufanya. Nitafika pale nitamwambia dada nakupenda, nakupenda.
No, wewe ongea kile nilichokwambia, sio umenipata?
Si ndio hivyo baba, naenda kumwambia nakupenda. Unaanzaje? Si ndio hivyo? Nimefurahi sana kukutana na wewe tena. Na hivyo basi kama hutojali tunaweza tukapata mahali, tukaenda mahali, tukaenda kukaa kidogo. Kuna mambo mawili matatu natamani nikushirikishe ya msingi sana.
Mimi nadhani tu ongea hapa hapa, kwa sababu naona hapa pametulia, upepo safi, kwa hiyo naweza kukusikiliza, kwa sababu maneno utakayoyaongea hapa na kule nahisi yanafanana. Wewe ongea tu hapa hapa.
Ni sawa. Unaweza ukasema mazingira ya hapa ni sawa kama unavyosema kwamba yako rafiki, lakini jinsi ulivyo wewe sio level za kukaa mazingira kama haya kuongea mambo ya msingi na nataka niongee. Na ndio maana natamani twende tukakae kitako kidogo ili nikueleze mambo ambayo ninayo. Ni ya msingi sana.
Mimi nadhani maneno hayana level, wewe unaweza tu kuongea na kusikiliza.
Okay. Vizuri. Jambo lenyewe ni hili. Naelewa kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye aliye makini, mwenye akili timamu anaweza akakuona na akaweza kunyamaza. Lakini nataka nikwambie kwamba wewe ni mwanamke pekee yake ambaye umeweza kuzitikisha nyavu ya moyo wangu. Umetikisa nyavu za moyo wangu kwa sifa za kawaida. Wakati mwingi nilikuwa nikijitahidi sana kufuta tafsira kuhusiana na wewe, lakini kadri ninavyozidi kufuta ndivyo ninavyozidi kuziandika na ndivyo ninavyozidi kugongwa mihuri ndani ya moyo wangu. Natamani sana kila wakati niwe karibu yako, sababu umekuwa ni mwanamke pekee ambaye kabisa nikiwaza katika maisha nilionayo ya baadaye, ni mwanamke unayestahili kuwa na mimi wakati kila wakati. Ni mwanamke ambaye nikitembea na wewe bega kwa bega nitajihisi furaha sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye ni wa pekee yake. Una kila kitu ambacho mwanamke aliye kamili anacho. Na nikisema niseme sifa zako zote kuanzia sasa, sitaweza kumaliza kwa siku ya leo. Naomba niseme neno hili ambalo linaweza likawa ni hatima ya yote. Nakupenda sana.
Kwa hiyo umenisimamisha hapa, nimesimama kwa heshima na taazima ili uongee huo upuuzi wako.
Yaani unaniimbia tu ngojera ngojera zako nakupenda, sijui nini nini, mwanamke wa ndoto zako. Tangu lini wewe nikawa kwenye ndoto zako wewe? Alafu nikuulize swali. Kwenye hii dunia utawapenda watu wangapi? Kwa sababu kila mwanamke ni mzuri. Sasa sielewi unavyoniambia we ni mzuri, sijui mrembo, sijui ni, yaani sikuelewi, naona yani sijui unanichanganya wewe kaka.
Ni kweli kama unavyosema, kwa sababu mwenye kipele ndiye anayejua kina uchungu kiasi gani, kina maumivu au kinawasha, ni yule mwenye kipele. Hivyo basi, mimi ndiye niliye na mapenzi ya dhati kwako, ndio najua jinsi gani ambavyo ninavyokupenda, najua jinsi gani ambavyo umenikaa akilini. Si hivyo tu, najaribu sana namna gani nikukwepe, lakini nashindwa. Naomba unielewe, ni mwanamke peke yake ambaye umezishika mboni za macho yangu. Nimeshindwa kutazama popote, kila napotazama nakosa namna ya kusema kitu.
Mala hiki mala kile, kazi hazifanyiki, mala huku mala kule, mbona heleweki? Bahati ubaya, mara huyu kenda kwa mganga, mara huyu anataka kuanga, wengine wamebaki njia panda. Bahati, bahati.
Mbona kama mahali hapa nimeshai kufika, na mazingira haya sio mageni kwangu. Hapa mahali nishapakumbuka. Ile ndoto niliyoiota inahusiana mimi nateswa kwa sababu ya binti Gift. Mazingira ndo haya haya. Yes. Ila kwa nini iwe hivi? Okay, sawa. Ila inawezekana ili penzi langu na Gift limezaliwa hapa. Sasa basi, na mimi naweka maagano hapa hapa yanayohusiana na penzi langu na G. Yes. Vizuri. Natamka haya maneno: miti, nyasi, migomba, mabonde na ndege na wadudu wote wasikie kwamba nampenda Gift na sipo tayari kumpoteza kwa gharama yoyote ile. Nipo tayari kutoa, lakini sio kumpoteza Gift.
Yaani haiwezekani. Yaani hili jambo tu tunalizungumzia kila wakati, hatusikilizani, hatuelewani. Yaani tunakuwa tunapoteza muda. Eh? Yaani tunapoteza muda kwa kitu cha kipumbavu kabisa, yaani cha kitoto kabisa ambacho hakieleweki hata hakina kichwa wala miguu.
Brother, nini mnachoongea? Mimi sielewi, unagomba tu, yani ni kugomba tu kaka, sielewi tatizo ni nini.
Kwa hiyo wewe unaniambia mimi tatizo ni nini? Ina maana kwamba hujui tatizo ambalo limetukutanisha mimi na wewe. Ajenda yetu huijui, ambayo kila siku tunakaa tunaizungumza. Hem, tazama mpaka saa hizi. Ilikuwa niende katika majukumu yangu. Eh? Nimekusubiria wewe, nimekusubiria wewe na wewe mwenyewe mpaka umechelewa, umeniweka, nimeharibu ratiba zangu, nimekaa na kusubiria wewe. Haya mambo gani bwana?
Si kwa tatizo langu ni lipi kaka? Si unyoke bana, moja mbili tatu. Mbona kila saa unanikosesha amani kaka? Kwa nini lakini?
Ah, uelewi? Hauelewi kabisa, si ndio? Nisikize nikwambie mdogo wangu. Kupenda hujaanza wewe. Kupenda wameanza mababu zetu na mabibi zetu. Lakini upendo wao waliokuwa wakipenda, wanakaa katika system, katika mstari. Wanahakikisha majukumu yao ya kila kitu wanayakizi. Sijui umeelewa? Wanafanya hili na hili na hili na hili la upendo la mapenzi ndio linafanyika. Sasa wewe unawezaje kupenda? Unapenda katika kitu kimoja tu. Ni kukangana na huyo mwanamke, unafikiria masaa 24 huyo mwanamke, ufikiri kitu chochote, eh? Yaani spidi yako ya utafutaji mpaka umeshuka.
Yaani umeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Alafu isitoshe tunategemewa sisi. Mimi na wewe. Kwa unapofeli natazama moyo wangu unasikitika sana. Yaani tena unasikitika kwa kiasi kikubwa kwa sababu sio makusudio yetu. Haiwezekani kupenda kipumbavu.
Yaani naona kabisa unanikosea bro. Mimi nampenda Gift. Yaani mimi bila Gift si chochote si lolote kaka. Unaelewa? Ni mwanamke wa ndoto zangu yule. Yule ni mwanamke ambaye ananinyima usingizi kaka. Sio hivyo tu, naomba uelewe kwamba yule ni mwanamke ambaye tazamia tufanye makubwa kaka. Sasa masuala haya kama ukiingilia kama sikuelewi kaka. Nimeshakuwa. Sio mtu tena kusimamiwa kwenye mahusiano kaka. Unanikosea sana bro. Mimi nampenda Gift. Siwazi hata kukaa mbali na yeye bro. Kaka unapoongea, ongea kabisa ukijua kabisa nini maana mahusiano, upendo ni nini kaka. Mbona unanipa wasiwasi kaka? Mbona unakuwa na wivu na maisha yangu? Kwa sababu mimi ndo nayependa, najua maumivu gani napitia mimi, napitia maumivu ya namna gani brother.
Basi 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 basi.
Mwenye shemeji uliye naye ilifikia nyakati kama hizi ulipenda. Sijui sasa ulipenda vipi, lakini mimi nilivyopenda naona nimependa tofauti kwa sababu sijampenda kwa bahati mbaya.
Basi. Kama kaka yako nakosea, naomba unisamehe. Yaani nisamehe mimi. Basi. Basi. Unajua siku zote tumeishi mimi na wewe. Kama mtu akikosea, unamuita, unamweka sawa. Nikikosea mimi unaniita, unaniweka sawa. Kama wewe umeona kabisa ni sahihi kuwa na huyo mwanamke na umempenda kwa dhati na huwezi kusikiliza kitu chochote pasipo huyo binti, mimi sawa. Kwa sababu mimi na wewe tumekuwa kwa kuelekezana. Mimi nimekosea, unanielekeza, umekosea na kuelekeza. Ila mimi najaribu kukuelekeza kwa sababu mienendo unaoenda sio sahihi kwangu, lakini umepinga. Sasa naomba unisamehe sana. Nisamehe, sitoweza kurudia tena kuzungumza kuhusu mahusiano yako.
Sawa kaka, kama kweli uko tayari kama wanavyosema nikusamee mdogo wako, maana ulishaniumiza wakati mwingi kila siku jambo hili. Naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba uende ukamwambie binti Gift nampenda peke yake. Sitothubutu kuchezea hisia zake. Natamani awe ni mke wa ndoa, ni mke wa ndoto.
Umempa nini mdogo wangu?
Unamaanisha nini?
Ina maana kwamba mtu ambaye anashindwa kula, anashindwa kulala, anashindwa kufanya kazi zake za msingi kwa ajili yako wewe, anakuwa anakuwaza. Leo hii umuelewe, si ndio?
Unajua unanichanganya. Kwanza wewe mtu mwenyewe unayemzungumzia simfahamu, simjui. Yaani sikuelewi unamaanisha nini?
Kuna kijana ambaye anateseka kwa ajili yako katika mapenzi. Ni kijana mwembamba, mweupe, sio mrefu sana. Ni kijana wa kawaida sana, ila anatutesa sisi majirani, familia na ndugu na jamaa wote kwa sababu ya mtu ambaye anaitwa Gift.
Ah, kumbe ndo kale kafupi kafupi kale kanapenda kuvaa kofia masaa yote. Nimeshakakumbuka.
Bila haya, bila uoga, hata hofu ya mwili, ya roho, hujui kama anaumia kiasi gani, anateseka kiasi gani. Unaongea tu kwa kujisikia mwenyewe binafsi.
Tena bora nimekuona wewe ndugu yake. Sasa basi kamfikishie taarifa huyo Chikila mwenyewe. Mwambie hivi Gift kasema hivi, hakutaki, hakupendi wala wewe sio vitu vyake.
Sasa napozungumza na wewe, sitaki joking na sitaki utoto ambao unamfanyiaga mdogo wangu anateseka, afanye mambo yake yote ya msingi, ukaniletea mimi.
Mimi ndo nachagua nani niwe naye nani nimwache. Siwezi kuwa na yule kama ni ndugu yako kamwambie. Nahisi umenielewa.
Wewe kichaa, sinajua. Tena pumbavu kabisa, ni mwanamke ambaye ujielewe, ujitambue, cheke mawigi.
Kilemba kizuri kama mtu kweli, kumbe bwege. Akiona anatongozwa tu na vijanaume au wanaume wawili watatu wanapigizana, wanasumbuana, wanashindana katika kona zao, basi wanaona kama anapendwa na kila mtu. Poteza bahati, mpumbavu wewe. Afu endelea kumtesa mdogo wangu. Siku nikikufuata na kanyaga hicho kichwa chako na kizamisha chini ya ardhi. Mbwa wewe.
Hatia.
Unampa moyo akauchukua akaupeleka kwa mwingine, na mwingine akauchukua akaupeleka kwa mwingine. Bahati yangu yani da da, watu wanakesha ba ba sababu ya mapenzi, mapenzi unajikuta unakosa
Hivi wewe unajikuta nani kwanza? Eh? Yaani mimi nimetulia na penzi langu mimi, alafu unaingilia ingilia pale unataka kupendwa, inakuwaje? Oya, achana na yule demu. Sitaki uniingilie katika mahusiano yangu. Tutakuja kuumizana. Kaa mbali yani. Yaani ukitaka maisha yako ende sawa, kaa mbali na yule demu.
Sasa bro, ngwambie kitu. Unijui, sikujui. Hivyo basi, jitahidi sana kukaa mbali na maisha ya watu. Baadaye isije kakukosti, kwa sababu naona kabisa kuna nyenzo ambazo natembea zitakuletea gharama.
Good boy. Yaani usichokijua, penzi langu mimi na yule yani limeanza kitambo sana. Na kama uamini, wewe ukirudi nyumbani kamuulize Jovin Killer ni nani, atakwambia.
Mimi hilo sijali bro, wala hilo silifikirii.
Unajali?
Na kama upo hapa pengine kwa ajili ya kutaka namna mimi nishindwe kufika mbali, brother, hebu kabla hujafanya jambo fanya research alafu chukua hatua, usilete mambo yako mengine brother.
Sawa sawa. Unajua sana kuchonga. Ila wewe unijui mimi, wewe ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Kuda deki zake huyo fala. Sijui nimpige taili. Oa, mimi ndo Jovin Killer, mimi sija kufeli katika jambo langu. Na kama unijui sasa hii ndo unaanza. Kama ni season ndo imeanza sasa. Wewe unataka vita na mimi? Oa. Oa, chukulia baridi.
Karibu na kusikiliza kijana.
Sawa mama. Mama bana, nimekuja hapa, kuna jambo ambalo natamani mama nikwambie.
Jambo gani hilo?
Kuna jambo ambalo limekuwa likinisumbua kila wakati, nimeshindwa namna ya kulifumbua, lakini naomba tu nielewe hivyo mama. Nampenda mwanao Ji.
He. We kijana, mbona mkosefu wa adabu kiasi hicho eh?
Mama,
Hivi huna wazazi wewe? Hujaambiwa kwenu eh? Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona wa Firauni. Mtoto si matusi hayo?
hapana.
Astaghfirullah, ye Mungu, dunia hii ina mambo.
Hapana mama, si kana kwamba nataka mchezee, nampenda kweli, nataka awe ni mke mama wa watoto wangu, nampenda kweli mama.
Koma wewe. Alafu huna adabu. Wewe si ndio juzi ndio kumwagia maji pale wewe? Shenzi mmoja wewe. Hivi wa wapi eh? Eh? Mbona unaniletea uchulo nyumbani kwangu hapa?
kutafuta na tafuta, lakini bado sina bahati.
Karibu nyumbani Chikira.
Asante. Huwa mimi nakujaga mara kwa mara huku sana, mtaa wote mimi naufahamu kila mahali,
Mbona waga sikuoni?
nakujaga sana, yaani lazima kwa siku nipite huku zaidi ya mara kadhaa, sababu natamani sana ninapopita nikuone, japo ndo hivyo ni vija sikukuoni, ila nakutana na matukio mazito.
Oh, pole sana, nimesikia taarifa zako pia mama kaniambia. Na siku ulikuja nyumbani ukakutana na mamangu kakumwagia maji, sijui alikuwa ukoko yale, sijui alikuwa nini. Pole sana bwana.
Asante, usijali, hayo yote yashapita. Sasa hivi sina kitu kingine ninachowaza kibaya sasa hivi, sababu najua kwenye safari ya maisha au safari ya mapenzi huwa hekaheka zipo. Kwa hiyo nilikuwa kama mitihani unaonionyesha kabisa naweza kalifikia penzi langu muda sio mwingi.
Oh, sawa. Ila na mimi kuna siku nikutana na kakako mkali huyo, aliniwashia moto.
Aise.
Mimi nilichokuitia hapa kikubwa zaidi, mimi nataka uachane na haya mapambano, nguvu unazozitumia, mara uje nyumbani kwetu, mara umtumie kakaako, mwisho wa siku namwagia hadi maji. Mimi naona tu upunguze, ila mimi nachokuomba nipe muda nifikirie.
Sawa, kuhusiana na muda ila lina wasiwasi kabisa. Ninachokiomba tu ni kitu kimoja, kwamba pamoja na muda ambao naweza nikasema sawa upo, lakini naamini kabisa majibu yako yataungana na kile nilichokibeba ndani ya moyo wangu, kwa sababu kila siku zinavyozidi kusonga najikuta nazidi kukupenda kuliko nakosa namna ya kufanya. Je. Kwa hiyo Jimmy, nakupenda, sitaki nikuchezee. Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu, hivyo hata huo muda unanipa nakubali tu kwa sababu, lakini ingelikuwa basi mchana unaweza ukanipa majibu, ingekuwa ni vizuri zaidi, kwani naelewa vile ambavyo moyo wangu unavyoteseka. Nakupenda sana Gift. Ni mwanamke peke yake wewe ambaye unanisumbua. Ni mwanamke ambaye natamani kabisa wazazi wangu wakujue. Nikipita mahali nijivuneni na wewe. Hakika siku nitakayokupata nitatembea nawe kila mahali, si kwenye vituo vya bodaboda, nitatamba na wewe popote pale. Sitakubali nikuache nyuma kwa kila safari nitakayokwenda, kwa sababu ya ile penzi nililobeba ndani yangu. Maana nikikaa mbali na wewe tu nahisi kabisa itakuwa kama nimesahau kitu kikubwa sana kwa maisha yangu. Nakupenda peke yako.
Unampa moyo akauchukua akaupeleka kwa mwingine, na mwingine akauchukua akaupeleka kwa mwingine. Bahati yangu yani da da, watu wanakesha ba ba sababu ya mapenzi.
Mzima, unaendeleaje? Jamani, mbona umepotea sana jamani? Yaani umepotea mpaka sio poa jamani, au ndio mmeshajipata nini huko? Mshakuwa mabosi mbele mbele huko, naona tu mitandaoni huko. Ah, sema sio mbaya, ndo maisha. Ukiona mwanangu mwenzao anafanya vizuri, unampongeza, hongera, naona mambo yako ni mazuri kwa kweli. Sasa mwenzio hapa naona biashara zangu haziendi kabisa yani. Yaani nikiwakopesha hela hazirudi. Yaani nafanya kazi ya kugawa hela hazirudi ofisini. Yaani kila kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kufilisika. Yaani naona kabisa hamna mafanikio, yaani sipati faida yoyote ile zaidi ya hasara. Yaani hapa nimebakiza milioni 7, yaani hizo. Nilikuwa naomba unishauri naweza kufanya biashara gani yani? Tofauti na hii ya mikopo, yaani sitaki hata kuisikia sasa hivi.
Kupambana na pambana, kutafuta na tafuta, lakini bado sina bahati, bahati yangu.
Lompenda ameniacha, nimempa moyo akaficha. Bahati ya hatia.
Unampa moyo akauchukua akaupeleka kwa mwingine, na mwingine akauchukua akaupeleka kwa mwingine.
Yaani kaka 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 kaka, yaani leo siku leo na furaha ni leo.
Ehe. Acha wewe.
Aise, nina furaha isiyo ya kawaida yani. Aise, huyu Mungu huyu.
Umeshaanza maswala yako, hebu niambie.
Brother, mimi naoa.
Unasemaje?
Mimi naoa kaka, mimi naoa, unaelewa?
Niweke wazi, niweke wazi na mimi kwanza niweze kujua.
Bana.
Maana umenipa shauku, sio mchezo.
Yaani naona kabisa mambo yangu sasa hivi ni hivi tu, yaani ni hivi tu. Mzee, yani hapa nashinda nielezaje. Lakini point kubwa ni nini unajua? Aise, wewe acha tu. Mtoto Gift kaingia kwenye kumbi la baba, mimi na manyota. Wewe unajua mimi na nyota mzee zinawaka ni hivi. Mtoto akanipigia simu kwanza akanieleza, akaniambia nikupange. Njoo nyumbani chap chap. Mama hayupo na maongezi nawe. Mimi nikajua mtoto anaenda labda kunikanya kunifanyia nini. Si nilipofika sasa. Acha.
Nilifika pale kwanza kani wao, nikasikia kama sijui niko kwenye mto gani kule kaskazini. Nasikia kitu fulani hivi. Mtoto kanikaribisha kiti. Nilipokaa kiti sasa, kitako mzee. Mtoto huyo kaniambia, "Oh, sijui naomba unisamee Chikira, unajua haya yote nimesikia habari zako sijui na nini, lakini nilikuwa naumia, mimi mwenzako unajua nakupenda peke yako." Nilisikia kama huku msitu Shengena unagonga ti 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 ti.
Ai, wewe.
Nikasema ngoja nijikaze. Sijakaa vizuri. Mtoto kasogeza kiti kakibana hapa. Kilichomaliza sasa. Mtoto kaambia nakupenda sana kuliko chochote. Ungekuwa ungeacha mzee.
Wewe usitaki kuniambia kwamba ile mikiki yote mishemishe ilivyokuwa nakusumbua, yani mwanaume unajikakamua unalialia, lakini wewe mtoto kafunguka.
Huwezi amini. Ananiambia bra zako ni hatari. Bra zako kaja kanielezea hisia, akaniambia unateseka vibaya mno. Nikaona kweli na mimi nilivyopima kwenye mzani. Akasema nikajaa. Akaniambia nataka nikuaminishe kitu gani? Mtoto huwezi amini, pale pale kulikuwa kuna mazingira fulani naogopa mimi mwenyewe, lakini mtoto kaja kanitia busu.
Oa.
Nilisikia kama kitu fulani. Nikasema bwana hii sio kweli. Nikasema oh, vibe linalotoka nalo pale pale.
Moja kwa moja.
Lazima nije nikwambie. Mimi bwana, mimi nataka wewe sasa ukawa ndo mwenyekiti wa kamati yangu, kwa sababu najua ukisimama pale ni hivi wiki mbili tu kila michango yote imeisha.
Kama umeamua kuoa, actually nisikufiche, mimi nikupongeze kama rafiki yako wa karibu. Yaani nisikufiche, umeamua jambo la msingi na jambo lenye busara kabisa.
Mtoto yule nataka ikiwezekana nimweke ndani mapema. Ya mabosi ni faidi ndani mzee. Wewe mpaka niongee majirani wasikie bwana. Nataka kwa chuma ikae ndani mzee. Nikipita na ule mtoto hivi. Nanyata tu baba, nanyata tu nikipita ile. Naenda kaskazini, naanzia pale kwa Mrombo baba, natembea kwa mguu mpaka Mbauda, ni kunyata tu kwa masela kule. Niko na piskali hapa yenyewe baba.
Kama unavyoelewa, changu chako, chako changu. Sitakuwa na kipingamizi cha aina yoyote kile. Lazima takuwa nawe bega kwa bega kuhakikisha kwamba ili swala linakuwa sawa.
Usisahau kumwambia yule jamaa yule nani, yule jamaa Poti yule ambaye ana support yule nani, Poti nani Usiache kumwambia yule.
Chike chike huyo. Yaani yule Mimi sio konta mwenyewe.
wale wazito.
Nimekaa hapa nikikusubiri muda mwingi yani hadi nikaona nachoka, lakini kwa kuwa nakupenda nimeendelea kuvumilia.
Hamna, si unajua process za kuaga huko nyumbani.
Sitamani tuishi haya maisha ya kujiibaiba. Mara nije hapa muda mwingine kama leo nimekuja nimekusubiri umechelewa hadi nikawa nawaza labda nataka kuibiwa. Sema kungekuwa na uwezekano ningekuchukua hata leo. Sema pale nyumbani tunaishi watu wengi kama kaka zangu pale, itaniletea shida. Yaani wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Nakupenda sana kuliko wanawake wote kwenye hii dunia. Natamani muda wote niwe na wewe.
Natamani pia mpenzi wangu iwe hivyo.
Tafurahi sana endapo nitakuwa nakaa na wewe muda wote, kwa sababu hakuna mwanamke ninayempenda zaidi yako kwenye hii dunia. Nafurahi, najivunia kuwa na wewe. Yaani ili eneo kama lingekuwa linaongea, basi lingeongea mengi. Nakupenda sana. Natamani kukuoa muda wowote.
Nakupenda pia.
Sema kuna vitu vingine vinanichanganya. Kwenu hawataleta shida lakini.
Hamna, hawataleta shida.
Gift mimi. Mbona naingia kama kwenye mtego? Ndio anaonyesha kunipenda. Lakini sasa mimi na ndoto zangu zingine. Sasa hapo itakuwaje? Je, na huyu wa Marekani akirudi? Hapo watu wawili hapo sijui niwachanganue vipi. Hapana, haiwezekani. Utajua cha kufanya.
Unampa moyo akauchukua akaupeleka kwa mwingine, na mwingine akauchukua akaupeleka kwa mwingine. Bahati yangu yani da da, watu wanakesha ba ba sababu ya mapenzi, mapenzi.
Ninachokitafuta sikipati, au sinaga bahati, thamani yangu inashuka kila wakati.
Kupambana na pambana, kutafuta na tafuta, lakini bado sina bahati, bahati yangu.
Lompenda ameniacha, nimempa moyo akaficha. Bahati ya hatia.
Unampa moyo akauchukua akaupeleka kwa mwingine, na mwingine akauchukua akaupeleka kwa mwingine. Bahati yangu yani da da, watu wanakesha ba ba, sababu ya mapenzi, mapenzi. Unajikuta unakosa usingizi, kichwa kinafeli, fanya maamuzi. Ah,